Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi wamepitishwa kama wagombea wa nafasi ya urais, mgombea wa urais na mgombea mwenza Dr. Nchimbi kupitia mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwezi wa kwanza, ambako mkutano mkuu taifa ulipitisha kwa azimio kwa 100% wawe wagombea wa urais pekee. Kwa hiyo nafasi ya urais tayari tuna mgombea wa urais ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika nafasi mbalimbali, Mheshimiwa Rais ametuagiza tuje tunadi yale mema au utekelezaji wa ilani ambao chama umekifanya, ili wananchi, sio tu wana CCM, wananchi wote waelewe jinsi gani Mheshimiwa Rais na chama kwa ujumla kimetekeleza ilani, ili itakapofika muda wa uchaguzi tusiwe na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu tunao mambo mengi ambayo kama chama au Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa nchi kwa kipindi chake cha miaka 4, lakini chama kwa miaka yote tangia nchi ipate uhuru. Kuna mambo mengi tumetoka mbali mpaka hapa tulipofika. Sasa kwa sababu ya muda nitakuwa nataja mambo kadhaa. Kama Mheshimiwa Rais ameyafanya, nasema mitano tena, si ndivyo? Tunataka mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wa chama mgombea mwenza Dr. Emmanuel John Nchimbi wote waone kwamba hata sisi watu wa Shinyanga tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu, si ndio? Kwa sababu kuna wenzetu wa upande wa pili kidogo wanaona kama labda Mheshimiwa Samia hakubaliki kwa kiwango hicho. Sasa sisi tunataka tuoneshe kwa vitendo kwamba tunaunga mkono. Sasa tunaanza, nikisema kama amefanya mnasema mitano tena, kama hajafanya msiitikie, si ndivyo? Tunaanza. Dr. Samia Suluhu Hassan, daraja la Busisi, mitano tena. Treni ya SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere, mikopo kwa ajili ya vijana, mikopo ya elimu ya juu, uboreshaji wa sekta ya afya, miundombinu, mahusiano ya kimataifa, umoja na ushirikiano, amani ya nchi, kukemea ukatili, kukemea unyanyasaji wa kijinsia, ukuzaji wa chama, demokrasia mahiri, CCM oye!
Mitano tena. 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 Mitano tena.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo inaonyesha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumetaja tu kwa ufupi, kwa summary ndogo sana. Wote mmekubaliana na mimi kwa lugha moja kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Lakini mgombea mwenza pia tumepata mgombea mwenza ambaye ni mtu mahiri, katibu mkuu wa chama Dr. Emmanuel John Nchimbi, ni mtu mchapakazi, ni mtu ambaye kwenye CV yake ya uongozi amepitia nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya chama, serikali, amekuwa pia balozi wa nchi. Ni mtu mahiri, mchapakazi. Tumeona tangia awe katibu mkuu mambo mengi mazuri yamefanyika. Tumesikia takwimu mpaka sasa CCM imefanikiwa kusajili wanachama wanafika milioni 12. Ni idadi kubwa sana ya wanachama. Hakuna chama nadhani Afrika kina wanachama idadi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni kuonesha Dr. Nchimbi pia ni chaguo sahihi. Kwa hiyo kama chama nadhani hatuna wasiwasi. Tunataka mwaka huu 2025 mkoa wa Shinyanga tushike nafasi ya kwanza kwa idadi ya kura. 2020 tulishika nafasi ya pili, mwaka huu tunataka tufikishe nafasi ya kwanza. Sababu zipo nyingi ambazo zinajionyesha kama chama kimefanya, kimetatua changamoto mbalimbali na utekelezaji unazidi kuendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa Ibinzamata. Tunaomba na nyie mzidi kuwashawishi wale wenzetu ambao bado wako upande wa pili. Wale ni ndugu zetu, sio maadui zetu, wanahitaji tu kukumbushwa na kuelimishwa, si ndivyo? Kwa hiyo kikubwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu anayependa maridhiano. Siasa za ugomvi, kutukanana, kudhalilishana sio staili yake ya uongozi. Ndio maana hata wale viongozi wa taifa siku zote anawaita upinzani, njooni tukae tuzungumze, kama kuna mahala tunatofautiana tuweze kuelewana. Kwa hiyo na sisi kwa ngazi yetu ya chini hivyo hivyo tunahimizana, kwa sababu nyie wenyewe mnaona hata wenzetu wenyewe wamekubali ushindi tukaupata. Umewasikia sasa hivi wanalalamika? Hapana. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa uhuru na nafasi kubwa ya kufanya siasa, kama mikutano ya siasa ya hadhara wameruhusiwa, wamefanya, lakini si mmeona wafanye, si ndivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, tukiunge mkono chama. Tunawashukuru sana kama chama, kama jumuiya ya wazazi, tuendelee kushirikiana.